Kwa majina naitwa Hellen Peter, ni mwenyekiti wa Hellen Heart Foundation. Foundation ambayo inahusika na kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia kusaidia watoto walioko kwenye mazingira magumu na mazingira hatarishi pamoja na watoto yatima. Leo hii tuko katika kata ya Ngamiani Kusini. Tumefika hapa timu nzima pamoja na watu mbalimbali, lakini pia katika kufanya usafi tunashughulika pia na kutoa elimu mbalimbali hususan kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Hapa tuko na vijana mbalimbali na leo tutakuwa tunatoa elimu ya kupinga ukatili pamoja na malezi na makuzi. Lengo zima na dhumuni kubwa ni kuendelea kujenga ama kutengeneza tabia nzuri kwa watoto wetu, lakini pia kuendelea kupinga vitendo ambavyo ni viovu vinavyoendelea katika miji yetu na mitaa yetu. Kwa pamoja tunaweza kuvizuia kwa kuzungumza na watu, lakini pia kukutana na viongozi mbalimbali kuweza kupata changamoto ambazo wanakutana nazo na kuona jinsi gani sisi na wao tunaweza kusaidiana na kushirikiana kwa pamoja. Katika kata yetu ya Ngamiani ambapo tumefika kwa kupitia uongozi wa vijana kwanza. Wao ndio wametukaribisha, tumewatumia mwaliko wao wakatukaribisha. Lakini kama ambavyo tunafanya usafi maeneo mbalimbali, tunapotoa taarifa kila mmoja huwa anachagua wapi tufanye. Na uongozi wa vijana ulipendekeza tuweze kufanya katika ofisi ya kata, ofisi ya mtendaji kata ya Ngamiani Kusini hapa. Lakini pia zoezi hili la usafi sisi kwetu ni endelevu, tunapita kata kwa kata katika ofisi za serikali pamoja na chama, tunafanya usafi mazingira hayo. Lakini si hizo tu, hata kwenye ofisi za makampuni mbalimbali, yani tunashiriki usafi kila eneo. Lengo letu ni kuweza kuweka chachu ya usafi kwa kila mmoja, mazingira yetu ya wilaya yetu ya Tanga kuwa safi zaidi, na tutaendelea kufanya usafi na kutoa elimu kadri vile tuwezavyo. Tunaomba kila mmoja ambaye anawiwa na anaumizwa pia na masuala ya ukatili, tunaomba ungane na sisi, atusapoti kwa namna yoyote. Sisi tunaenda mazingira mbalimbali, tunatumia usafiri na vitu mbalimbali. Tunaomba yeyote ambaye yuko tayari kutusapoti, lakini ambaye yuko tayari pia kuungana na sisi, ama foundation zozote ambazo ziko tayari au groups zozote ambazo ziko tayari kuungana na sisi, sisi tuko tayari kushirikiana na kila mmoja kuweza kufanya jambo likawa sawa, lakini pia tukaendelea kutoa elimu kwa wingi zaidi kwa vijana wetu wa mitaani.
Mimi naitwa Swalehe Juma Maupea, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Muungano B hapa Ngamiani Kusini. Leo hii siku ya Jumamosi tumepata ugeni wa taasisi ya Hellen Heart, wamekuja kwenye kata yetu kwa ajili ya kufanya kazi ya usafi wa mazingira. Kwa kweli tumefarijika sana kama Wanangamiani Kusini. Kazi iliyofanyika ni kubwa, kama tunavyofahamu kama hakuna kitu kizuri kama usafi wa mazingira. Mazingira yetu leo yamekuwa masafi hafla kwa ujio huu wa ugeni wetu huu. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwapongeza sana wageni wetu wa Hellen Heart. Wamekuwa wakifanya mara nyingi sana shughuli kama hizi kwenye kata mbalimbali katika jiji letu la Tanga, ambayo ilikuwa ni kitu bora sana kinatusaidia katika usafi wa mazingira. Tutoe shukrani sana kwa niaba ya wenzangu wote wa Ngamiani Kusini, na karibuni wakati mwingine pia mkipata nafasi watu wa Hellen Heart mje tena kwetu mtutembelee. Bado mazingira yetu sio masafi sana, tumefanya leo eneo hili hapa, lakini tuna shule yetu ya Ngamiani Kusini pale ya msingi bado pia inahitaji kufanyika usafi. Mnaopata wasaa wakati mwingine mje mtuunge mkono. Asanteni sana.
Majina anaitwa Ramadhan Makaranga, ni mwenyekiti wa UVCCM wa kata ya Ngamiani Kusini. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa taasisi ya Hellen Heart kwa ujio wao kwenye kata hii kuja kuhamasisha vijana na kutoa pia semina. Tunawashukuru sana kwa kufika hapa.
Kwa majina naitwa Musa Swale Musa, ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Makorora, lakini pia ni mwakilishi wa Mafia Boxing Promotion ambayo iko chini ya mkurugenzi Zayumba. Sisi kwanza tumshukuru sana mkurugenzi wa Hellen Heart Foundation kwa kutualika sisi kuja hapa. Sisi tumshukuru sana mkurugenzi wa Hellen Heart Foundation kwa kutusababisha sisi kufika hapa kuja kumuunga mkono katika jambo lake. Kama Mafia Boxing tumefarijika sana kushirikishwa naye, kwa sababu moja tulionayo ni kuhakikisha vijana wanatoka katika hali ngumu ambazo yeye ndo kipaumbele chake, vijana wanatoka kwenye ukatili wa kijinsia ambazo yeye ndo kipaumbele chake. Lakini pia kwenye upande wa UVCCM tunamshukuru sana kwa sababu kazi ya kijana wa UVCCM si kukitetea chama, kazi yake kubwa ni kukilinda chama chake na kulinda jamii yake. Na katika hili tunaona wazi ni kwamba ametekeleza kwenye kuilinda jamii yake na kupata maradhi ya aina mbalimbali yatokanayo na uchafu wa mazingira, Kwa tunamshukuru sana kwa kutuita hapa, na kila laheri Mungu amjalie katika safari yake, na tumefarijika sana. Tutamuunga mkono kwa kila anachokitaka yeye, tumuunge mkono kuelekea safari hii ya usafi wa mazingira katika jiji letu la Tanga.